Mtazamaji wa Mpenja TV, nikuulize tu swali dogo kabisa asubuhi hii ya leo, umekunywa chai? Na kama umekunywa basi jipatie maji yako masafi kabisa ambayo ukinywa unajisikia murua kabisa. Hayo sio mengine bali ni maji ya GSM Water. Maji haya bwana, nisikusimulia sana, wewe nenda tu kwa Mangi, kwa duka lolote, kwa Mtanga, kwa nani, jipatie hayo maji na utajisikia mwenye msisimko fulani hivi, asubuhi yako itakuwa nzuri kabisa. Sasa leo Ligi Kuu Tanzania Bara itakuwa inaendelea na mchezo mmojawapo, KMC watawakaribisha Ken Gold FC kutoka Chunya. Chunya kama tunavyofahamu nitamuuliza baadaye, wanachimba sana madini kama sijakosea.
Sio madini, sema dhahabu.
Dhahabu.
Yes.
Kwa hiyo nikisema madini nitakuwa nimekosea.
Umekosea, madini yapo mengi. Yaani madini kuna Tanzanite, si kuna nini huko mengine shaba, lakini sisi tunachimba dhahabu na hakuna dini la gharama kama dini la dhahabu hapa nchini Tanzania.
Ni Joseph Mkoko, afisa habari wa Ken Gold. Tutazungumza mambo mengi. Amekuja kwa mbwembwe, ameingia getini kwanza anajitanua kwamba KMC leo atawafanya kitu kibaya kweli kweli. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilo, nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Habari yako?
Salama, habari za kwako?
Nzuri.
Salama kabisa. Uko fit?
Mimi nipo fiti.
Kabisa.
Wewe je?
Mimi niko fit. Nipo na timu bora, timu nzuri, lazima uwe fiti muda wote. Muda wote ni furaha tu katika kikosi cha Ken Gold kwa sababu tuna pesa, tuna maisha mazuri, tuna hali nzuri, tuna morali nzuri, alafu tunaanza ligi leo.
Mna pesa.
Tuna pesa, tuna morali nzuri, tuna maisha mazuri, tunaanza ligi leo.
Mnaanza ligi leo wakati mechi mbili tayari mmeshacheza.
Mechi mbili si zile zilikuwa pre-season. Tunaangalia kikosi chetu, mwalimu apate first 11. Mechi ya kwanza dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars tulipoteza 3-1. Ile ilikuwa ugeni wa mechi ya kwanza. Mechi ya pili dhidi ya Fountain Gate tukawaonyesha kwanza Fountain kwamba sisi kwenye ligi kuu tunakwenda kuwa mabingwa kwa aina hii. Ilikuwa bahati mbaya kupata matokeo yale, lakini tulicheza mpira mkubwa sana, haikuwa bahati kwa upande wa klabu ya Ken Gold. Sasa kuanzia leo hii na kuendelea, kuanzia leo hii tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 na kuendelea hadi mwezi wa 5 tunakwenda kukusanya alama tatu kila mchezo ambao uko mbele yetu. Tumeshapoteza michezo mitatu, miwili ishapita. Tunakwenda sasa kuanza mchezo huu wa leo wa tatu kuanza kukusanya alama kila mchezo.
Sawa, kabla tujazungumzia sana kwenye ligi kuu, umetokelezea na jezi mpya na mmezitangaza leo, hongereni sana.
Asante sana, jezi ni nzuri, jezi ni kali.
Ona.
Umeiona eh? Jezi iko vizuri, mpya nzuri, jezi ya standard ya ligi kuu. Wengine wameshatoa matambara yao, sisi tumetoa jezi ya standard ligi kuu.
Kina nani wametoa matambara?
Wale ambao wametangulia kutambulisha jezi, sisi tumetambulisha jezi wa mwisho kutokana na aina ya jezi ambayo tunazo, jezi bora, jezi nzuri. Umeona hata ukivaa unapendeza, lakini pia jezi hazina uzito sana ambao kuna watu wanalaumu wachezaji wao wakimbii uwanjani. Kumbe kuto kukimbia uwanjani ni uzito wa jezi, majezi mazito kama matambara, lakini sisi tumeona jezi nyepesi, portable, unavaa muda wote, unafurahi muda wote na una enjoy. Kwa hiyo tuna furaha sana, jezi nzuri. Hii ni third kit. Imagine hii ni jezi ya tatu. Jezi ya pili ikoje? Jezi ya kwanza ikoje? Yaani away kit na home kit zikoje? Hii ni jezi ya tatu. Kwa hiyo tuna jezi bora, jezi nzuri. Ndio maana tulikuwa tunasubiri mwishoni, wameongea ongea, wamebwaja bwaja, si yule nani, si kampuni juu, kuna kampuni nyingine chini.
Mkaamua mtoe bomu.
Sasa tumewaletea jezi nzuri ambazo sisi tunatamba kama klabu ya Ken Gold kwa msimu huu. Tumeanza leo na KMC anafungwa na jezi mpya uwanja wake wa KMC Complex pale.
Na zimeshafikia watu wa Chunya.
Yes, Chunya jana tulisafirisha, zimeshawafikia wana Chunya, na kuanzia majira ya saa 4 jezi zitaanza kuuzwa kwa gharama ya shilingi 30,000 tu. Unapata jezi yako, unapata third kit, unapata away kit, unapata home kit. Tuna jezi jumla 1500 na oda zilikuwa mpaka siku ya jana ninapozungumza hapa, jezi 1100 zilikuwa na oda tayari. Kwa hiyo zimebakia jezi chache sana kumalizika. Kwa hiyo wakazi wa Chunya, Mbeya mjini, hata Dar es Salaam pia tutawafikia kwamba wapate jezi zao bora za klabu za Ken Gold Sports Club.
Na mimi basi unitunzie hata moja basi. Alafu umekuja hata kubeba hata moja ndugu yangu.
Nimeleta hapa hii moja ili niwatamanishe mpate hamu, mpate kiu.
Muhe muhe.
Kuna shabiki mmoja kindakindaki wa klabu ya Young Africa, Muda wote ananipigia kelele, anahitaji hii jezi. Meeda OG
Ni shabiki wa Yanga.
Kindaki ndaki na Akilimali. Wao wanahitaji hizi jezi. Muda wowote wanapiga simu. Sisi tunawapelekea, watavaa kwa sababu jezi ni za Ken Gold. Jezi za Ken Gold ni kama jezi za Taifa Stars, yani jezi za watu wote, sio klabu moja kwamba klabu ya Ken Gold, jezi za watu wote, na zingine zinakuja. Tumetoa kwanza 1500, zingine tunakuja. Umeona tulivyotambulisha watu walivyokuwa wanaisifia jezi. Sasa muonekano wa kwenye utambulisho na muonekano halisia, muonekano halisia ni mkali zaidi wa utambulisho. Umeona hizi jezi?
Nimeipata hiyo.
Hizi jezi umeona? Mimi nimevaa toka asubuhi, lakini hapa Dar es Salaam ni joto, lakini hapa mimi bado nasikia baridi. Niko fresh.
Kwamba kuna AC ndani.
Kuna hewa, yani hewa, si umeona hivi? Kuna hewa, umeona hivi?
Sasa unavyoifanya fanya hivi mwisho wa siku itananiliu bwana.
Haiwezi kutanuka. Hii jezi unaivuta, si umeona inarudi pale pale. Kwa hiyo iko fresh. Yes.
Bwana, leo ni mna mchezo dhidi ya KMC. Mmekuwa na matokeo yasiyoridhisha, mechi mbili mmefungwa. Na mnakuwa kwenye kipindi cha kwanza mnakuwa mnapata goli, lakini kulinda inakuwa ni tatizo. Shida ni nini?
Sisi timu yetu tulikuwa na matatizo madogo madogo tu ambayo mwalimu amerekebisha. Kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars tulipata makosa madogo madogo, mwalimu akarekebisha. Kwenye mechi dhidi ya kikosi cha Fountain Gate tulipiga mpira mkubwa, bahati haikuwa yetu. Kwa hiyo mwalimu amerekebisha pia, lakini pia mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye mchezo dhidi ya kikosi cha Fountain Gate, mwalimu pia amerekebisha. Fountain Gate walikuwa na bahati kubwa sana. Kwanza alituvuruga kwenye jezi. Laiti kama tungevaa jezi zetu wale wasingechomoa.
Waliwavurugaje kivipi?
Walituvuruga kwenye jezi, maana yake sisi tulivaa jezi ambazo tuseme kachumbari, tulivaa jezi kachumbari mchanganyiko, lakini tungevaa jezi zetu hizi jezi hizi asingetoka yani Fountain Gate.
Mchanganyiko.
Mimi nakwambia. Kwa hiyo mwalimu anafanya amerekebisha mapungufu yote ambayo amejitokeza. Leo hii anazungumza lugha moja, anasema kwamba tunakwenda kupata matokeo kwa sababu kikosi kimeimarishwa vizuri, kikosi kiko imara, kikosi kipo na morali kubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kupata matokeo ya kwanza ya ligi kuu NBC Premier League kwa mara ya kwanza katika zile karata zetu 28 ambazo zimesalia, mechi 28 za NBC Premier League tunaanza kusanya alama tatu. Ukichukua 28 mara 3 84, ndio tunakwenda kuchukua ubingwa kwa kuanzia leo hii dhidi ya KMC.
Bwana, ubingwa wa ligi kuu.
Yes, mechi 28 mara 3 unapata 84. 84. Young Africa msimu uliopita amepata alama 81. 81 akawa bingwa. Sisi tuna alama 84 tukizipata kwa michezo 28. Kwa nini tusiwe mabingwa? Bodi ya ligi kuu hajatangaza bingwa nani mpaka hivi sasa. Hajatangaza nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu hadi nafasi ya 19 nani. Kilichofanya sasa hizi ni msimamo wa ligi. Msimamo wa ligi tofauti na mwisho wa ligi kwamba huyu ndo bingwa. Mpaka leo hii timu 16 zina uwezo wa kuwa bingwa, mtu yeyote anaweza kuwa bingwa, na sisi tukiwepo ndani yake kwamba tunaweza tukawa mabingwa, na ndio maana tunasema tunataka tuwe mabingwa msimu huu. Tumeanza vibaya mechi mbili, lakini kuanzia mechi na KMC tutapata matokeo. Hata mbeleni tukipoteza mechi, lakini hao wanatufuata watapoteza tu mechi. Kama hao wakipoteza, kama sisi tukipoteza, lakini tuna uwezo wa kuwa mabingwa tukichanga karata zetu vizuri kwa kutafuta alama tatu kila mchezo wa mbele yetu.
Kwa hiyo mipango ya Ken Gold FC ni kwamba msimu huu mchukue ubingwa.
Tuna mpango wa muda mrefu na tuna mpango wa muda mfupi. Katika timu. Mpango wa muda mfupi, tuchukue mapema ligi kuu. Tumeshazoea ubingwa, tumechukua championship kwa muda mfupi. Kwa hiyo ligi kuu tunahitaji kuchukua ubingwa kwa muda mfupi. Baada ya hapo sasa, ndani ya miaka 10 klabu ya Ken Gold tunahitaji ubingwa wa Afrika kuja Tanzania kwa mara ya kwanza toka Tanzania iumbwe. Kwa hiyo huo ndio mpango wa muda mrefu. Na kwa nini nasema hivi? Timu pekee ambayo imepanda daraja, imepanda ligi, achana hao wanatumia viwanja vya kukodi vya watu. Sisi tunatengeneza uwanja wetu wenyewe. Uwanja mpaka hivi sasa umeshazungushiwa fence, umeshasawazishwa chini, unapigwa zege, unawekwa udongo, nyasi tumeshaagiza, majukwaa yanakwenda kutengenezwa ndani ya mwaka huu. Lakini uwanja sisi tutatumia msimu ujao ambao msimu wa machinjio. Yaani msimu ambao kila mtu akija pale atatoa alama tatu, sio alama moja. Kila mtu achunya.
Chunya huyo.
Kwa hiyo tuna mipango hiyo, mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi. Mpango wa muda mfupi, ligi kuu NBC Premier League, Chunya kule wanahitaji kuliona kombe.
Msimu huu.
Msimu huu, kuanzia msimu huu Chunya wanahitaji kuliona kombe. Na msimu ambao Wa miaka 10, ndani ya miaka 10, 2024 mpaka 2034, ndani yake hapa hapa kwenye kipindi hiki tunahitaji ubingwa wa Afrika, kwa sababu tutakwenda mashindano ya kimataifa na kurudisha hapa amani Tanzania kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Baada ya miaka 10. Mbona kama mingi?
Ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 10.
Ndani ya miaka 10.
Kuanzia mwaka 2024 mpaka 2034 ndio miaka 10 hiyo.
Unachukua Afrika.
Ubingwa wa Afrika. Na kama tungezaliwa sisi mapema, yani tungezaliwa mwaka 1902, mwaka 1607 kama vilabu vingine viliozaliwa hivi vikongwe, sisi hapa sasa hivi klabu ya Ken Gold tungekuwa mbali sana. Yani mbali, hakuna klabu ambayo ingetufuata kwa sababu tumechelewa kuzaliwa tu. Ndio maana shida imekuwa hiyo. Lakini kama tungezaliwa mapema, basi ubingwa sisi tungeshauchukua Afrika. Ligi kuu tungechukua mara nyingi. Sasa tungekuwa tunazungumzwa sana kama mnavyopenda kuzungumza hivi vilabu ambavyo vimetangulia kuzaliwa. Kwa hiyo sasa hivi tungekuwa tunazungumzwa muda wote.
Hebu irudie hapo, yaani kwamba mngewahi kuzaliwa.
Tungezaliwa mwaka 1902, mwaka 1602. Safari hii klabu ya Ken Gold ingekuwa inazungumzwa Tanzania nzima na duniani, kwa sababu tungekuwa na makombe mengi, tungekuwa na ubingwa wa Afrika kwa sababu ni muda mrefu. Wewe klabu inaanzishwa mwaka 1900 na hadi leo hii bara la Afrika hujachukua ubingwa, unajiita timu bora. Umezaliwa mwaka 1930 na ngapi mpaka leo hii hujachukua ubingwa, hauna kiwanja, hauna ubingwa wa Afrika, bado unajiita timu bora. Unatumia gharama kubwa kufanya usajili, lakini bado hujachukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tuna mipango yetu ndani ya miaka 10 tuna mpango wa kuchukua ubingwa. Tumeanza mapema kutengeneza viwanja vyetu, tumeboresha mikataba kwa wachezaji, mishahara kwa wachezaji, lakini kama tunaweza kumchukua mchezaji ambaye anatoka nje zaidi, tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Huu ni utandawazi. Na nazungumza hapa kitu kilichokuwa wazi. Nazungumza hapa ni kitu ambacho klabu yetu, mipango yake, mikakati yake. Mimi naingia moja kwa moja kwenye klabu muda wote wa viongozi wa juu. Kwa hiyo nafahamu mipango ya klabu, nafahamu uwezo wa klabu, nafahamu mapambano ya klabu, nafahamu utawala wa klabu. Kwa hiyo tuna utawala bora kabisa chini ya mkurugenzi wa klabu Bwana Kenneth Mwakyusa pamoja na mtendaji mkuu wa klabu Benson Mkocha. Wako vizuri sana. Kwa hiyo wana mipango mizuri mno ya klabu. Tunakwenda kufanya vizuri. Niamini mimi, tunza hii clip, tunza haya maneno, klabu ya Ken Gold itakuwa klabu tishio. Championship tulianza kama watu walikuwa wanatukimbia hivyo, wanatuambia hatuwezi kufika mbali, lakini mwisho wa siku championship tumekuwa mabingwa, tumepeleka ubingwa kule, na wao ambao walikuwa wanatudharau kama ninavyozungumza hivi, watu wanaona huyu anazungumza haiwezekani. Kwenye mpira inawezekana. Leicester City alichukua ubingwa mwaka fulani hivi, watu walikuwa wamedharau kwamba Leicester City hawezi kuchukua ubingwa, amechukua. Azam alichukua ile ubingwa bila kufungwa 2012 I think. Watu walikuwa wanaona Simba Yanga, lakini mwisho wa siku Azam akachukua. Kwa hiyo sisi tunaweza kuchukua, tuna uwezo huo wa kuchukua klabu ya Ken Gold.
Kocha wenu Fikiri Elias jana kipia anazungumza kuelekea katika mchezo wa leo, alisema kwamba KMC wana safu ya ushambuliaji. Kuna mchezaji akamtaja pale akasema kwamba ni mchezaji mzuri sana kwenye safu ya ushambuliaji, lakini kocha kakiri. Lakini rafiki yangu Mkoko, unaona kwamba leo ligi ndo tunaanza, mnawafumua nyingi,
Kocha, unajua kocha ana mipango yake, ana plani zake. Kocha anaweza kuingiza mtego. Yaani kocha anaweza akasema hivi, mwisho wa siku akakwambia hivi. Kocha wetu Fikiri Elias ni mkufunzi wa makocha, mwalimu wa makocha. Anaweza kuingiza mtego tu timu pinzani kwamba yule mzuri, alafu wewe ingie kingi, alafu sisi tuchukue alama tatu. Sisi tutakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya KMC. Mwalimu ameongea kiufundi, lazima mheshimu mtu ambaye
mnaenda kukutana naye.
tunakwenda kukutana nao kwa sababu wote tupo ligi kuu. Ligi sio hii, ndio ligi kubwa Tanzania. Kwa hiyo lazima mheshimiane, lakini hatuwahofii. Mwalimu amezungumza ile kiufundi ili KMC waingie mkenge kwamba mchezaji wetu huyu mzuri, kwamba wamtegemee, wakati sisi tuna mchezaji mzuri zaidi, tuna forward mzuri zaidi. Striker wetu KMC amefunga goli moja. Sawa, amefunga goli hili kwenye ligi michezo hii. Sisi tumefunga magoli haya. Striker huyu Joshua Ibrahim kutoka Tusker ya Kenya amekuja hapa Tanzania kufanya kazi, na huyu ni Mtanzania ambaye alishawahi kucheza timu ya taifa ya Tanzania, na malengo yake yeye anasema mechi ijayo ya timu ya taifa kwenda kufuzu AFCON, yeye anahitaji kuitwa. Na anaitwaje? Basi ataenda kufunga magoli. Amefunga mechi ya kwanza na Singida Black Star, timu ambayo mechi ya kwanza wamechezesha pro 10, mmoja tu ndo golikipa Metacha Mnata alikuwepo golini. Alikuwepo golini. Lakini pia mechi dhidi ya Fountain Gate amefunga na leo anafunga.
Chukua hii clip, Joshua Ibrahim anafunga goli la tatu mfululizo leo hii kwenye mechi, na anahitaji ufungaji bora, anahitaji kwenda timu ya taifa. Kwa hiyo anahitaji vipi? Anaendelea kufunga. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji wazuri, kuna Ija Ugando, kuna Paul Materazi, kwa hiyo wachezaji wengi sana wazuri ambao wenye talented sana wachezaji wetu.
Sawa, mna wachezaji wazuri talented. Vipi kuhusiana na wapinzani wenu KMC?
KMC sisi hatuwahofii sana kwa sababu sisi tunawaheshimu. Wao wametangulia kuzaliwa, wametangulia kwenye ligi, lakini timu yao bado ni mbovu. Timu yao ni kama yule mgonjwa ambaye hawezi hata kunywa uji. Yaani wameshakata tamaa.
Yupo mautiuti.
Wameshakata tamaa. Sisi angalau kidogo tuna uwezo wa kunywa uji. Kama una uwezo kunywa uji unaweza kwa survive, unaweza ukaishi kwa sababu chakula kinaingia. Kwa hiyo wale hatuwahofii sana klabu ya KMC, sisi tunawaheshimu. Na kama hatuwahofii, unaona hatuwahofii sana, tunakwenda kucheza nao leo. Utaona mpira ambao tunakwenda kumpigia yule KMC, na tunaamini tutakwenda kupata matokeo kwa sababu KMC amepata sare na Coast ambayo imejiozea. Amefungwa na Singida Black Stars na sisi tumefungwa na Singida Black Stars. Hiyo hatuzungumzii sana hiyo mechi. Lakini kwenye mechi yetu sisi KMC anakwenda kugawa alama kwa sababu tumemsoma, tumemuelewa, tumemuona, hana maajabu ya kutisha. Kwa hiyo tunakwenda kupata matokeo ya alama tatu, sio alama moja, alama tatu dhidi ya kikosi cha KMC leo hii.
Unasema ni wabovu lakini wao wana alama moja, nyinyi hamna hata alama.
Alama moja amekutana na nani? Sisi tumekutana na Singida Fountain Gate, anaongoza ligi. Sio bingwa, anaongoza ligi. Ana alama 9. Tumekutana na Fountain Gate, yupo nafasi ya 3, ana alama 7. Yeye kutana na Coast yupo nafasi ya ngapi? Yuko chini huko. Umeona? Kwa hiyo unaangalia amepata alama moja na nani? Yaani wewe unampiga mtu dhaifu anaumwa, unampiga alafu unasema mimi nimempiga. Wakati je angekuwa mzima mwenzako, mpasue mzima mwenzako. Muonane sasa hivi na hivi kwamba huyu mzima nimempiga. Lakini wewe unampiga mtu ambaye anaumwa alafu unajisifia, au unampiga mlevi, unasema bwana nimempiga mtu kweli kweli leo, lakini unampiga mlevi. Kwa hiyo KMC amecheza na timu dhaifu ambayo ni amepata alama kwa timu dhaifu ambayo ni Coast Union. Amefungwa. Umeona sasa kipimo kilivyokuwa kigumu. Amefungwa na Singida Black Stars. Kama angekuwa mwanaume klabu ya KMC angefunga Singida Black Stars, lakini ameshindwa. Amekwenda kutoka sare na Coast. Sisi tumefungwa na timu ambazo zipo top 4. Tumefungwa na Black Star, tumefungwa na Fountain Gate.
Sawa, zungumza na wanachunya pale wanakutazama.
Wanachunya mimi nawaambia kwamba waendelee kusupport, waendelee kutuombea, waendelee kutupa nguvu kubwa sana kwa sababu timu yao tunaamini kupitia mashabiki, na hii timu ni ya mashabiki wa Chunya. Kwa hiyo waendelee kutuombea, waendelee kusupport kwa sababu tunaamini kwenye mashabiki. Michezo yetu yote tunakwenda kufanya vizuri kuanzia sasa. Sisi tunaomba radhi kwa sababu mechi mbili tumepoteza na haikuwa matarajio yetu kama club. Michezo kuanzia mchezo wa leo na kuendelea tutakwenda kupata matokeo, lakini niwaambie jezi zimefika. Zipo Chunya. Kwa kupata jezi yako unakwenda kwa shilingi 30,000 unapata jezi yako na unatoka kistaa na jezi za Ken Gold, iwe home, away au third kit, unapata zote kwa pale kiwanja Chunya, makao makuu ya klabu ya Ken Gold. Kwa hiyo mimi naamini wataendelea kutuunga mkono, lakini wasife moyo, klabu yao bado iko vizuri, klabu yao inakwenda kuchukua ubingwa kama tulivyochukua ubingwa wa championship, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu, na msimu ujao tutacheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Wataona timu zote ambazo zinacheza ligi kuu za msimu huo tukiwa tunacheza pale na kukusanya alama tatu kila mchezo.
Sawa, tumalize kabisa bwana. Jana Simba walikuwa wanawakilisha, Jumamosi Yanga waliwakilisha. Mimi na imani bwana wewe ni Mtanzania halisi kabisa. Vipi una matumaini kwamba vilabu vyetu vinaweza vikafuzu hatua inayofuata ya makundi?
Na matumaini hayo, lakini mpaka wajipange kisawasawa, bado hawana timu. Kuna vitu ambavyo wana miss. Yaani kuna vitu ambavyo wana miss hususan kwenye ufundi, yani bado, kwa sababu kama unacheza away unatakiwa kukusanya goli nyingi sana, ukusanye goli 3, 4, 5.
Vipi hivyo?
Umeona vilabu vyetu ambavyo vimepata goli moja, mwingine katoka sare. Kwa hiyo wana vitu vya kujifunza ili wakafanye vizuri. Sio haba wakaja darasani zaidi kufanya marekebisho zaidi ili wakwende hatua inayofuata. Young Africa bado hajamaliza. Kwa sababu kama hajamaliza anashinda goli moja ugenini dhidi ya CBE, timu ambayo haieleweki, anapata goli moja ugenini. Kwa hiyo aje nyumbani, wale nao wanajipanga, waje nyumbani wachenge karata zao vizuri, watakwenda hatua ya makundi. Lakini Simba nao bado kuna shida, wao nao wasizungumze sana maneno kubwabwaja nje ya uwanja, watengeneze timu vizuri, wakapambane, wakashindane. Timu kama jana Simba Walikuwa na uwezo wa kupata goli lakini wameshindwa. Kwa hiyo wakirudi nyumbani wajipange, sisi tunaamini watakwenda, lakini kuanzia msimu ujao sisi tutakwenda sisi sasa kuwakilisha Tanzania kama klabu ya Ken Gold, na wao tutawafundisha namna ambavyo tutashinda ugenini, tutashinda nyumbani, tutakwenda makundi ndani ya msimu, ndani ya miaka 10 tutaleta ubingwa, uwe 2025, uwe 2026, uwe 2034, lakini ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza utaletwa na Ken Gold kutoka pale Chunya. Msemaji ambaye namkubali ni brother Zaka za Kazi.
Zaka Zaka.
Zaka za Kazi. Namkubali Zakaria Thabiti Chumwi. Yeye namkubali sana. Ni Zaka za Kazi ambaye nilikuwa namfuatilia kabla mimi sijajulikana hapa Tanzania hivi ninavyojulikana, ninavyotamba hivi. Nilikuwa kwenye academy ya Moro Kids ambayo amemtoa Kibwana Shomari na wachezaji wengi sana, Shomari Kapombe, nani wachezaji wengi sana, Dickson Job. Mwaka 2020 nilipiga naye picha nikamwambia, bro, natamani sana siku moja nije kuwa msemaji wa ligi kuu. Hivi sasa mimi ni msemaji wa Academy ya Moro Kids ambayo inashiriki ligi daraja la 3. Lakini siku moja natamani kuwa msemaji wa ligi kuu. Alichoniambia kwamba unaweza, kaza, fanya kazi kwa bidii, unaweza kufika. Lakini leo hii mimi nipo ligi kuu. Umeona? Kwa hiyo ni burudani kabisa. Burudani mno kwa sababu nilimfuata, nikazungumza naye na yeye akanipa cha kunyongezea. Leo hii mimi nipo ligi kuu kama hivi. Lakini mwaka 2020 hakuna mtu aliyonitambua kama kuna Jose Mkoko yupo hapa, baadhi ya watu wa nyumbani wananitambua. Lakini sasa hivi nikipita sehemu simu zinaita nyingi sana, Jose Mkoko, Jose Mkoko, lakini mtu anayemkubali ni Zaka za Kazi kwenye hii maafisa habari.
Sawa, kipindi unafika hapa umefika hapa kwa usafiri gani?
Hapa mimi nimefika kwa Bolt ambayo
Ilikuwa swali la mtego, ungeingia kwenye mtego rafiki yangu. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikutakie mchezo mwema.
Shukrani sana na mimi niwatakie kazi njema, mnafanya kazi nzuri sana. Niliona siku moja kama wiki moja mlifikisha watu milioni ngapi sijui.
Milioni 7.
Nawafuatilia. Kwa hiyo muendelee kufanya kazi. Bosi Mpenja aendelee kuenjoy watu waliowekeza katika kampuni yake. Kwa hiyo unapofanya kazi na wewe unaangalia wapi unapataka kufika. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, fanyeni kazi kwa bidii, bosi afurahi. Na bosi akifurahi najua na nyinyi mnavyojua. Bosi akifurahi mambo mengine yote yanakuwa rahisi. Shukrani sana.
Nikushukuru bwana.
Asante.